That's what the Spirit of God can do.
Ndivyo Mungu anavyofanya.
And let me tell you, if we will allow Him, God will bless Ahava abundantly.
Na ngoja nikwambie, kama tukimruhusu Mungu atabariki Ahava kwa kiwango.
And you guys, you will be quickly fitted for service.
Na nyie watu mtafanikiwa mapema sana kwenye kazi.
Because we have been told the same guide in educational work
Kwa sababu naambiwa yule yule ambaye alikuwa ameguide katika mambo kazi ya elimu aliyoongoza ndio kiongozi wetu leo, na matokeo yale yale yatazalishwa kama vile.
is to be our guide today. And the same results will be produced as of old here. But let's open our hearts here.
Lakini tufungue mioyo kwanza sisi.
These brethren here, had they acted on that light here, had they responded like the disciples here, if they had not rejected the message, something would have happened here.
Hapa ndugu zangu pia, yaani kama ungeenda kutembea katika, kama ungepokea kama wanafunzi wa Yesu pale, kama usingekataa ujumbe, kitu fulani kingetokea.
That's why now God has raised you and me now here to make it happen here.
Na ndio maana sasa Mungu amekuamsha wewe na mimi sasa kuifanya itokee.
Let us not reject this message here.
Tusikatae ujumbe huu.
Minneapolis was a very interesting period of the Adventism here.
Yaani hapa Minneapolis, palikuwa ni mahali pa kuvutia sana kwanza.
That's why, brethren, we are still here today because of our insubordination.
Na ndio maana ndugu, mpaka leo tuko hapa kwa sababu ya kutokuamini kwetu.
Let us not make the Lord to wait longer.
Tusifanye Bwana atusubiri sana.
Have we understood that, brethren?
Unaelewa? Unajua sasa nakwambia,
Now, I'm telling you, if we experience righteousness by faith, God fully allows it to happen here.
kama tukipata uzoefu haki kwa imani, Mungu atafanya tokee hapa.
Are we getting the point here?
Unapata hiyo point?
God is trying to hinder because we are not ready.
Mungu anataka, kwa sababu hatuko tayari, maana Mungu anazuia hapo Jumapili.
Are we getting the point here?
Unapata hiyo?
But I'm telling you, if we are ready, this time of test is going to come here.
Lakini nakwambieni kama tuko tayari, hii wakati wa jaribu utakuja.
Let us be there.
Tuwe hapo.
I told God, if I cannot be among the 144,000, I want to be among them, but if I cannot, then let me die as a martyr for your cause here.
Namwambia Mungu kama siwezi kuwa miongoni mwa watu 144,000, natamani kuwa miongoni mwao, lakini kama siwezi, bali nife kama tu shujaa kwa ajili ya napata hiyo kupata uzoefu wa mvua masika.
Are you getting the point here? To experience the latter rain here. Praise God, I'm telling you.
Tukuze Mungu nakwambia.
This is why God is establishing schools here.
Na ndio maana sasa Mungu ameanzisha shule.
If this is the object of our educational system here, then God will stand behind it here to prepare the youth for the loud cry of the third angel here.
Kama hii ndio lengo la shule zetu, Mungu atasimama hapo kuandaa vijana kwa ajili ya kilio kikuu cha malaika watatu.
So, brethren, a teacher of righteousness according to righteousness by was not only one.
Kwa ndugu, mwalimu wa haki kulingana na haki.
Okay, now we want to do like this here. Now, so you tell me,
Niambie,
and then let's put it like this. When was Minneapolis? Who knows about Minneapolis?
nani anajua kuhusu 18
It was, so I'll put here Minneapolis here, 1888.
1888.
Yeah, okay. So, and then
Kwa hiyo alafu
Minneapolis, and then we will read some of the statements, and we will see how to. So let's see also here. So we can see here this picture.
tunaweza kuona hapa picha
So before the plentiful shower of the former rain, they were given a few drops here.
kabla ya ile mvua ya kutosha ya mvua ya vuli walipewa matone machache.
And then after 10 days, then abundance of rain came here.
Baada ya siku 10 alafu mvua ya kutosha ikaja.
Okay, so now, what about us?
Sasa vipi kuhusu sisi?
But let's read first of all Acts chapter 2.
Ngoja tusome kwanza Matendo 2.
See here, Acts chapter 2,
Tuone hapa. Matendo 2
we read from verse 1.
tunaanzia mstari wa kwanza.
You know, in those days, our teacher used to love to teach about the latter rain.
Unajua katika mwalimu wetu alikuwa anapenda kufundisha kuhusiana na mvua ya masika.
He had a good purpose for the school.
Alikuwa na lengo nzuri kwa shule.
He said, I believe this institution God has raised to prepare the young people, the youth for the latter rain.
Alisema, naamini hii taasisi Mungu amesimamisha kuandaa vijana kwenye mvua masika.
And so this was his burden here.
Na ndo mzigo wake ulikuwa.
I don't know now, but that was his burden in those days here.
Sijui saizi Huu ndio mzigo wake kuhusu.
So he would speak some things, and things I did not understand here.
Kwa hiyo kuzungumza kitu anaona kama kitu hakieleweki.
So he was like saying, if we are to receive the latter rain, if we are to be prepared here, he has to give us that experience here, the latter rain.
Alikuwa na kama kusema kama tunataka tupokee mvua masika, kama tunataka kuandaliwa, ndiye tupatie huo uzoefu ya mvua masika.
He has to prepare us for the latter rain here.
Ndiye tuandae kwa ajili ya hiyo.
I did not understand here.
Lakini kwa sielewi.
But now I'm beginning to understand.
Sasa hizi ndio naanza kuelewa.
So in Acts chapter 2, and when the day of Pentecost was fully come, This was after how many days we were taught, isn't it?
Matendo 2 mstari wa kwanza. Baada ya siku ngapi?
After?
Baada ya siku 10.
No, based on what you learned with Brother Japhet.
Ukiangalia hapo
50 days, yeah?
baada ya siku 50.
Okay. They were all with what? With one accord in one place. What does it mean, one accord?
Na maisha nini hiyo?
They were fully united.
Walikuwa wamejiunganika yani.
It was those 10 days were days of deep heart searching here.
Yaani hizo siku 10 ni za kujitafuta.
They put away all differences here.
Waliweka mbali matofauti yote.
Everything.
So kila kitu.
Saying, brethren, we did grieve him because of our unbelief.
Sema ndugu, tumemhuzunisha kwa sababu kutokuamini kwetu, lakini sasa tukomboe wakati.
But now, let us redeem the time here. Let's put away all differences that we may receive the Spirit and show him that we love him here.
Tuweke mbali tofauti zetu zote, tupokee Roho na kumwonyesha kwamba tunampenda.
These are just my imaginations here.
Hii ndio mawazo yangu haya.
Imagine what was happening at Pentecost here. So you could see Peter maybe going to John or to the other.
Kumbe Peter naenda kwa Yohana na wengine, nisamee kaka, nilidhani nilikuwa vizuri kuliko wewe.
Forgive me, brother. I thought I was better than you. And then maybe Nathaniel, he says, I thought I was educated, than you.
Na bwana Nathanaeli, nilidhani kwamba nimeelimika kuliko nyie.
So all of them here, they put away all differences.
Kwa hiyo wote pale wakaweka mbali tofauti zao, wakainua sauti zao,
And then they lifted up their voice. Fulfill, Lord, the promise here.
Baba timiza ahadi, tupatie Roho Mtakatifu.
Give us the Holy Ghost here. They prayed. They prayed here.
Waliomba, waliomba sana.
And the Bible says, and suddenly there came a sound from heaven.
Na Biblia inasema mbili hiyo
Suddenly, what does what suddenly mean?
ghafla, yani
Ghafla, yeah. Okay. As of a rushing mighty wind, and it was a field, and it filled all the house where they were sitting. They were seated here.
walikuwa wamekaa kumbe,
And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them here. Did they see that fire?
waliona hizo moto, naamini waliona
Oh, I believe so. They saw that fire. Hey, and it did not even burn them here.
ndimi za moto.
Can you imagine?
Hata zikuwaunguza.
God's presence is a consuming fire.
Uwepo wa Mungu ni moto ulao, lakini unaunguza dhambi tu.
But it only had burned sin here in them. And they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. So we know all what happened. So people were surprised, what is happening here?
Watu wakashangaa nini kinatokea, wengine wanakejeli, watu hawa wamelewa mvinyo.
Some, they were mocking. These men are full of what? They are full of new wine. But let's read verse 14.
Kwa tusome mstari wa 14 sasa.
But Peter, standing up with the 11, lifted up his voice and said unto them, Ye men of Judea, and all ye that dwell at Jerusalem, be this known unto you, and hearken to my words. Wow. For these are not drunken, as ye suppose, seeing it is but the third hour of the day. But this is that which was spoken by the prophet Joel.
Njoo.
Yeah. You get that, yeah? And it shall come to pass in the last days, saith God, I will pour out of my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, and your young men shall see visions, and your old men shall dream dreams.
Unapata hiyo?
And on my servants and on my handmaidens I will pour out in those days of my spirit, and they shall prophesy. And I will show wonders in heaven above, and signs in the earth beneath, blood and fire and vapor of smoke. The sun shall be turned into darkness, and the moon into blood, before that great and notable day of the Lord. And it shall come to pass that whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved here.
Kabisa. Amen.
So Peter was telling them, this what you see here is a prophecy of what?
Petro akamwambia mnachokiona hapa ni unabii wa nani?
Prophecy of Joel.
Unabii wa Joeli.
Now, is this going to happen again?
Sasa je, kinaweza kutokea tena hiki?
Yes, we are told here, even tenfold more than Pentecost.
Ya, tunaambiwa hivyo. Hata Mara 10 zaidi. Mara 10 zaidi ya pale.
Ellen White, she says, we need more than Pentecost here.
Mama anasema tunahitaji zaidi ya Pentecoste.
Are we getting the point here? We need more than Pentecost.
Pata point hapo.
And of course, Peter preached and we know the results here.
Na tunajua Petro alivyohubiri matokeo yake tunajua.
But then, so we are told here they were all of one accord in one place.
Lakini walikuwa pamoja katika umoja.
And the Holy Spirit came.
Roho Mtakatifu akaja.
And we know what happened here.
Na tunajua kilichotokea
In one single generation, the gospel was taken to the whole world.
Katika kizazi kimoja Injili ikapelekwa ulimwengu mzima.
You know, What about us here?
Unajua vipi sisi
Now in Minneapolis.
hapo Minneapolis hapo?
So, brother, what do you know about Minneapolis?
Unajua vipi kuhusu Minneapolis kaka?
What do you know?
It was a general conference session.
Yes. Mm-hmm.
Kwa makao makuu ya General Conference
It was held in a place called Minneapolis.
Yes, yes.
And in that conference, there came two men called E.J.
Mm-hmm.
Waggoner and H.
kulikuwa
A.T.
Jones.
Jones, yeah.
na watu hapo J. Wagon na T.
Mm-hmm.
Jones
And they preached with power the message of Christ our righteousness.
Mm-hmm.
walihubiri ujumbe wa haki wa imani na yaani wa haki ya Kristo,
But because of unbelief
lakini kutokana na kutokuamini
and doctrinal differences with the leaders of the church at that time,
na matofautishi kutofautiana kwa mafundisho kanisa kipindi hicho,
Mm-hmm.
that message was greatly resisted,
ule ujumbe ukapingwa mno
Mm-hmm.
and some rejected it.
na wengine wakakataa ujumbe wake kwa imani.
Mm-hmm.
But Sister White, speaking of that conference,
Lakini dada White akizungumzia hiyo conference
Mm-hmm.
she says that was the beginning of the loud cry.
anasema huu ulikuwa mwanzo wa kilio kikuu,
Mm-hmm.
And from that time, there seemed for a time to be a revival.
Mm-hmm.
na kwa wakati kulikuwa na uamsho hivi,
But God's people, because of that rejection,
lakini hata Mungu
Mm-hmm.
they did not continue in that same line.
sababu ya kukataa ujumbe hawakuendea na ile ule
Yes, yes, yes.
So that fire died.
mstari au ule moto ukafa.
That fire died, yeah. Let me tell you one thing.
Ngoja nikwambie kitu, kama ukitazama hapa hapa Roho wa Mungu
If you have observed, here at Ahava, the Spirit of God is brooding over this place here.
That is true.
kurudi
I'm telling you, if we will open our hearts, you will see what God will do here.
yaani ameatamia hapa Roho wa Mungu. Kama tukifungua mioyo utaona kile Mungu ambacho atakachofanya.
What we have seen here is just something like this here, very small.
Tulichokiona hapa ni kama kitu hivi kidogo,
But if we will cherish that light here,
kama tukificha
if we cherish,
Amen.
tukithamini nuru,
yeah, if we will like so to say, put firewood in the fire that is the God, the Lord has lighted here,
tukisema tukiendelea kuweka kuni katika huo moto pale ambapo Mungu ametia nuru, amepawasha tena, utaona zaidi na zaidi
then more and more we will reflect the glory of Jesus here.
tutaakisi utukufu wa Kristo.
Let me tell you this experience again.
Ngoja nikwambie uzoefu kwanza.
I was so surprised, I'm telling you.
Nilishangazwa sana kwambia.
You know, God can do something to just tell you, hey, I'm around.
Unajua Mungu anaweza kufanya kitu kukwambia niko hapa, nipo hapa.
I'm around here.
Niko hapa.
You know, I opened Acts, and then a deep impression says, let Herbert read this scripture.
Unajua nifungua Matendo na tena na wazo likaja, ngoja Abati asome hii fungu.
And me, I don't know, I did not even think like to tell him to read.
Yaani sikutaka hata kufika kumwambia bana soma.
The voice I hear, it's Herbert reading here.
Sababu niliyosikia ndio Abati anasoma.
Are you getting the point here?
Unapata hiyo eh?
That's what the Spirit of God can do.
Ndivyo Mungu anavyofanya.
And let me tell you, if we will allow Him, God will bless Ahava abundantly.
Na ngoja nikwambie, kama tukimruhusu Mungu atabariki Ahava kwa kiwango.
And you guys, you will be quickly fitted for service.
Na nyie watu
Amen.
Amen.
mtafanikiwa mapema sana kwa kazi.
Because we have been told the same guide in educational work
Kwa sababu naambiwa yule yule ambaye alikuwa ameguide katika mambo kazi ya elimu aliyoongoza ndio kiongozi wetu leo, na matokeo yale yale yatazalishwa kama vile.
is to be our guide today. And the same results will be produced as of old here. But let's open our hearts here.
Lakini tufungue mioyo kwanza sisi.
These brethren here, had they acted on that light here, had they responded like the disciples here, if they had not rejected the message, something would have happened here.
Hapa ndugu zangu pia, yaani kama ungeenda kutembea katika, kama ungepokea kama wanafunzi wa Yesu pale, kama usingekataa ujumbe, kitu fulani kingetokea.
That's why now God has raised you and me now here to make it happen here.
Na ndio maana sasa Mungu amekuamsha wewe na mimi sasa kuifanya itokee.
Let us not reject this message here.
Tusikatae ujumbe huu.
Minneapolis was a very interesting period of the Adventism here.
Yaani hapa Minneapolis, palikuwa ni mahali pa kuvutia sana kwanza.
That's why, brethren, we are still here today because of our insubordination.
Na ndio maana ndugu, mpaka leo tuko hapa kwa sababu ya kutokuamini kwetu.
Let us not make the Lord to wait longer.
Tusifanye Bwana atusubiri sana.
Have we understood that, brethren?
Umeelewa?
Yeah? Now, I want to read something.
Sasa nataka nisome kitu hapa.
Now, do you remember Joel chapter 2?
Unakumbuka Yoeli sura ya 2?
What did we read, chapter 2, verse 23?
Inasemaje hiyo Yoeli 2:23?
A teacher of righteousness
A teacher of righteousness according to
Mwalimu wa haki
according to
what? To
kulingana nini na
righteousness.
righteousness, yeah.
haki.
That was verse 23.
Ndio mstari 23.
But then the Bible says, what did the Bible say?
Lakini tena Biblia
He hath given you what?
inasema amepatia nini?
The former rain
The former rain, a teacher of righteousness, moderately,
Amepatia mvua masika, mwalimu wa haki, na kwa kiwango kidogo
according to righteousness.
according to righteousness here.
kulingana na haki yake.
And then he will cause to come down.
Na tena ataifanya ije Hiyo mvua.
To come down what?
Kuje nini hiyo
Rain, the former rain
Former rain and the
mvua mavuli
and the latter rain.
latter rain.
na mvua masika.
And then Joel 2:28, and they shall come to pass, I will pour my spirit here.
Na Yoeli 2:24 itakuja nitamwaga roho yangu.
So in other words, 1888, I believe it was also like this here.
Kwa maneno mengine, mwaka huo hapo ninaamini kabisa ilikuwa ni manyunyu madogo madogo namna hiyo hapo.
It was also like that here.
Ilikuwa namna hiyo hapo.
There is a brother in Europe who was preaching this message.
Kulikuwa na kaka Ulaya ambaye alipiga ujumbe,
Oh, me, my teacher, how we resisted that here.
oh, mimi na mwalimu wangu. Au tuna namna gani tulikataa ujumbe?
These are false doctrines, my brother.
Mafundisho uongo hayo.
There's nothing like few drops.
Hakuna namna hiyo.
And then after many years here, I read it here, and I told him, brother, this is the message here.
Baada ya miaka mingi sana nikasoma sasa. Nikamwambia kaka, yaani ndio ujumbe.
And do you know that?
Unajua hiyo?
Because of prejudice, we can close the doors here.
Kwa sababu ya kiburi tunaweza tukafunga milango kwa sababu ya kiburi.
That is why every message being preached, say, Lord, there could be things I'm holding and I have maybe believed to be the truth and I'm preaching.
Na ndio maana kila ujumbe unaohubiriwa sema Bwana, inaweza kuwa na vitu kweli, labda sivijui, labda nimeamini vimekuwa ni kweli na nimehubiri.
Father, if you challenge me, give me the willingness to let go, however humiliating it may be.
Baba, kama unani challenge nini? Unanipa changamoto, nipatie uvumilivu wa kuvumilia.
But in most cases, what do people say?
Lakini mara nyingi unasemaje?
I have advocated this for many years here.
Nimekuwa nimeandika na vitabu kwa miaka mingi, haiwezi kufanyika namna hiyo.
I've written a book here. It can work out here. That brother does not have a good understanding of this here.
Na hana uelewa namna hiyo.
If he understood it, he would even be doing this and this here.
Kama ukielewa hata ungefanya hivi na hivi.
So we close the door here.
Tunafunga milango mara nyingi.
We get in the point. There is a danger.
Unapata point hapo, kuna hatari.
We have so much to unlearn and much to learn here.
Kuna vingi vya vya kuondoa kichwani na vingine vya kujifunza.
Are you getting the point here?
Aha.
Are you getting the point here? It's very important here.
Unapata point hapo. Muhimu sana hiyo.
Let us not close the door for the Holy Ghost here.
Tusifunge milango kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Okay? Now, get this here.
Sasa pata hii hapa.
This statement. So here, sorry.
Hapa na samani
A few drops here.
matone machache.
We're given also a few drops here.
Matone machache.
A few drops of what?
Matone machache nini jamani?
Of the latter rain.
Ya mvua.
And maybe if you go and share this, you will say, you guys at Ahava, you are teaching false doctrines here.
Labda ukaenda kutoa ujumbe huu hapa. Watakwambia wenyewe tu hapa mnafundisha mafundisho ya uongo.
They might say that, yeah. But let them say, we get in the point.
Unaweza kusema hivyo. Wacha waseme. Mpate point.
So now, brother has mentioned a statement now. In Review and Herald, November
Nukuu hapo.
22nd, 1890, was it 18? That's, let me see it here. 18, I've written 1892 here, but maybe it's 18. Let me see it here. Do you know this? Do you know this statement, the time frame? I've written, let me see, just hold on here. Oh, it was 1897, 1897, I think. Maybe I've just, maybe you can check in your E.G. White if you can find it.
Or you can read then,
The date, yeah?
or you can read then you can try to search in.
Okay, all right. Maybe I will find it. In that statement here, because the date is also important here. I wrote here 18, yeah, this is 1892, yeah, 1892, 1892.
Hiyo 92.
You can also check 1892. Now, it was after how many years here?
Sasa ni baada ya miaka mingapi hapo?
Like
4 years, right? Now listen to what Ellen White says here.
Sikiza mama yetu anachosema.
She says here, now get this here, a teacher of righteousness according to what?
Pata hii. Mwalimu wa haki kulingana na nini? Na haki.
Righteousness here. So she says, the time of test is just upon us here.
Anasema
The time of what?
wakati wa jaribio iko tu karibu ama juu yetu.
What is this test?
jaribu gani hilo?
I had a teacher reading that statement for you.
Nilisikia mwalimu anasoma hii nukuu kwenu.
The test. What do you think was the test here that was about to come, was to come?
Jaribu. Nini? Jaribu gani nini lije hilo?
Yeah?
Sunday.
Okay, so what is our test? What are we told is our test?
Jaribu gani tunao sisi?
The Lord has showed me that the image of the beast is to be what?
Bwana ameonyesha kwamba sanamu ya mnyama ifanyeje?
It is to be set up
Isimamishwe kwanza
Before the close of
before the close
kabla ya
probation.
of probation.
kufungwa kwa mlango wa rehema.
For this is the greatest test that the God's people are to be what?
Kwa maana hii ndio jaribu kubwa ambao watu wa Mungu ni
Are to be tested.
And it's to determine the eternal
wajaribiwe kwanza,
To which will determine their
destiny.
na ambayo itakayoashiria hatima yao.
eternal destiny. Did you get that here?
Napata hiyo eh?
And we know if that is the case here, then that time of test, can we say this is what is going to fully happen, latter rain?
Na tunajua sasa kama hiyo ndio sababu. Kwa hiyo wakati wa jaribio tunaweza tukasema hii ndio hiyo mvua masika ndio kama kutokea.
Can we say this is the angel of Revelation 18?
Tunaweza sema huu ndio malaika wa Ufunuo 18.
Pardon?
Okay. Okay. The time of test.
Wakati wa jaribu, wakati wa jaribio.
The time of test, yeah?
Yes, it is.
It is right.
Yeah.
Have you understood that, yeah?
Umeelewa hiyo?
Now let me read the statement.
Wewe soma nukuu.
The time of test is just upon us.
Wakati wa jaribio ni hivi punde tu iko mbele, itakuwa juu yetu.
For the loud cry of the third angel
Kwa maana kilio kikuu malaika watatu
has already begun.
imeanza tayari
Did you get that? In the revelation
katika udhihirisho
of the righteousness of Christ.
wa haki ya Kristo.
Yeah. Did you get that, yeah? Of the what?
The righteousness of Christ.
Righteousness of Christ.
So, question.
Swali sasa.
The few drops that God wanted to give at Minneapolis, what was he actually trying to give them?
Matone machache ambayo Mungu alikusudia kutoa pale Minneapolis. Nini ambacho alijaribu kutoa pale?
What was happening?
Nini ambacho kilitokea pale?
Christ or righteousness.
Christ our righteousness here.
Kristo haki yetu.
A teacher of righteousness according to what?
Mwalimu wa haki kulingana nini na
Righteousness.
Righteousness here.
haki.
The message of righteousness by faith here.
Ndio ujumbe wa haki kwa imani huo.
And then she says, so has already begun in the revelation of the righteousness of Christ.
Anaendelea kusema,
The
Imeanza katika udhihirisho wa haki ya Kristo,
sin pardoning Redeemer.
yule mkombozi ambaye anatusamehe dhambi zetu.
This is, listen, this is the beginning of the light of the angel whose glory shall fill the whole earth.
Hii ndiyo mwanzo ya nuru ya yule malaika ambaye nuru yake itajaza dunia, ama utukufu wake utajaza dunia nzima.
And I saw another mighty angel come down from heaven,
na nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akija chini toka mbinguni,
Yes.
and the whole earth was what?
na ulimwengu mzima ukajaa
Lightened with his glory.
Lightened with his glory.
utukufu wake.
It was the beginning here.
Ilikuwa ni mwanzo hapo, walikosa hiyo.
They missed it here. Can you imagine that here? So I believe if they had received this and acted, they would have with power preached the loud cry of the third angel.
Ninaamini kama wangepokea hiyo na wangefanyia kazi, wangekuwa na nguvu kuhubiri ujumbe wa kilio kikuu, wangefanya hivyo.
They would have done that here. And in those days, as my brother says here,
Na hapo kama kaka alivyosema,
she says here, the Lord in his great mercy
anasema hapa,
Bwana katika huruma zake kubwa
sent a most precious message to his people
ametuma ujumbe wa thamani sana kwa watu wake
through Elders Waggoner and Jones.
kupitia mzee Waggoner na Jones.
This message was to bring more prominently before the world
Ujumbe huu ilikuwa ni ilete kwa njia ya udhihirisho mbele za dunia ile Mwokozi ambaye ameinuliwa, ambaye ndiye kafara ya dhambi za dunia.
the uplifted Savior, the sacrifice for the sins of the whole world. Then she says, it presented justification by faith in the surety.
Anasema ilileta haki kwa imani katika kuamini yule ambaye ni thamini wetu dhamani.
It invited the people
Iliwaalika watu
to receive the righteousness of Christ,
wapokee haki ya Kristo
which is made manifest in obedience to all the commandments of God.
ambayo inadhihirishwa katika kuzitii amri zote za Mungu.
This is the message that God commanded to be given to the world.
Hii ndio ujumbe ambao Mungu aliamuru ipelekwa kudunia.
It is the third angel's message, which is to be proclaimed with a loud voice
Ndio ujumbe wa malaika watatu ambao ni wiriwe na sauti kuu,
and attended with the outpouring of his Spirit in a large measure.
na itawakilishwa katika umwagaji wa Roho wake katika kiwango kikubwa.
Did you get that, yeah? Out, brethren, yeah.
ndugu,
The aim of Ahava is to prepare us for what?
Lengo la Ahava ni kutuandaa sisi kwa nini?
For the revelation of the righteousness of Jesus Christ here.
Kwa ajili ya udhihirisho wa haki ya Kristo.
Amen.
Now, this time we are living here, the teacher of righteousness according to righteousness.
Sasa wakati ambao unaishi hapa, mwalimu wa haki kulingana na haki.
What is this righteousness?
Haki ni nini?
Is the righteousness of Jesus Christ here.
Ni haki ya Yesu Kristo.
When we have understood that and we experience, we are getting ready for the plentiful shower of the latter rain now.
Tukielewa hilo na tukiwa na uzoefu nalo, tunakuwa tayari kwa ajili ya mvua masika. Sasa
Amen.
If we are not getting ready here, when we see others having received it, we will say that daughter of Mrs.
kama tuko tayari hapa leo, tukiona wengine wamepokea, tunasema yule binti wa Mama Jones yuko nje ya akili yake, yani haiko sawa sawa.
Jones, she's out of her mind here. We will say like Pentecost, these men, they are drunk.
Tunasema kama Pentecost wamesema watu hawa wamelewa hao, lakini wakati malaika watatu ndio anakuja kuufunga sasa.
But at that time, the third angel is now coming to its closing. My brethren, let us now open our hearts and receive the teacher of righteousness to teach us righteousness by faith.
Ndugu, ngoja tufungue mioyo yetu sasa na kumpokea mwalimu wa haki kutufundisha haki kwa imani,
And he will cause to come the rain, the former rain and the latter rain, according to Joel 2:28 here.
na atafanya akuja aje mvua ije, mvua ya masika, mvua vuli na mvua ya masika, kulingana na Yoeli 2:28.
Oh, my brethren here, let us get ready for that time.
Oh, ndugu zangu, ni tuwe tayari kwa ajili ya wakati huo.
Yes, brother.
Ndiyo kaka.
Just even to add that in that same year, in
Yes. Mm-hmm.
Katika mwaka huo,
the Senate,
Yes.
katika baraza habari ya Jumapili,
a Sunday law was in process to be passed.
Exactly right, yeah.
amri ya Jumapili kwa kwenye mchakato.
Very true, yeah.
Sawa kabisa hiyo.
Very true. If you, I have the National Sunday Law of that dialogue between Blair, sorry, and Jones, yeah.
Kweli kabisa. Nina kitabu cha amri ya Jumapili, ule mjadala kati ya Tony Blair na T.
I can give it to you here.
Jones. Naweza nikawapatieni huo mdahalo.
And the messages they were preaching here.
Na ujumbe ambao nahubiri.
I'm telling you, if God chose these men, then let's study what they had to say at Minneapolis here.
Nakwambieni kama Mungu alichukua tena, ngoja tujifunze alichosema pale Minneapolis.
It could be an enlightening of our minds.
Inaweza kama kuamsha akili zetu kwa sababu Mama White pamoja nao hata alikuwa na support ya watu.
Because Ellen White, together with them, she even supported them here. Are we getting the point here?
Unapata hiyo eh?
We understand that here?
Tunaelewa hiyo?
Oh, this is the time in which we're living in now.
Oh, huu ni wakati ambao tunaishi sasa.
Now, if you go to Zechariah chapter 10, Zechariah chapter 10,
Ukienda Zakaria sura ya 10. Zakaria 10.
Zechariah chapter 10,
Zakaria 10.
someone to read verse 1.
Mtu asome mstari wa kwanza.
What does it say?
Nasemaje?
Says, "Ask ye of the Lord rain in the time of the latter rain.
Mm-hmm. Mm-hmm.
For so the Lord shall make bright clouds, and give them showers of rain to every one grass in the field."
Did you get that, yeah? So now we are told, ask ye the Lord what?
Unapata hiyo? Muombeni Bwana nini?
Rain in the time of what?
Mvua. Katika wakati wa nini?
In the time of the latter rain, yeah.
Wakati wa mvua masika.
Are we living in that time, yeah?
Tunaishi wakati.
From 1888
Yeah.
Aha, kuanzia mwaka 1844 hadi
until we are, maybe I think we are somewhere here.
labda nadhani tuko maeneo fulani hapa.
20 here.
2020 tuko sehemu fulani hivi.
But we are told
Lakini tunaambiwa
those advocates for Sunday law,
wale wote ambao walikuwa maadvocate wa Sunday law ama Jumapili wanasema
you remember the church is saying it's working in the way in darkness, the Sunday law.
Yeah.
inafanyika katika namna
Oh yeah.
Yeah.
giza, unajua?
Now, I'm telling you, if we experience righteousness by faith, God fully allows it to happen here.
Sasa nakwambia kama tukipata uzoefu haki kwa imani, Mungu atafanya tokea hapa.
Amen.
Are we getting the point here?
Unapata hiyo point?
God is trying to hinder because we are not ready.
Mungu anataka, kwa sababu hatuko tayari, maana Mungu anazuia amri ya Jumapili.
Are we getting the point here?
Unapata hiyo?
But I'm telling you, if we are ready, this time of test is going to come here.
Lakini nakwambieni kama tuko tayari, hii wakati wa jaribu utakuja.
Let us be there.
Tuwe hapo.
I told God, if I cannot be among the 144,000, I want to be among them, but if I cannot, then let me die as a martyr for your cause here.
Namwambia Mungu kama siwezi kuwa miongoni mwa watu 144,000, natamani kuwa miongoni mwao, lakini kama siwezi, bwana nife kama tu shujaa kwa ajili ya napata hiyo kupata uzoefu wa mvua masika.
Are you getting the point here? To experience the latter rain here. Praise God, I'm telling you.
Tukuze Mungu nakwambia.
This is why God is establishing schools here.
Na ndio maana sasa Mungu ameanzisha shule.
If this is the object of our educational system here, then God will stand behind it here to prepare the youth for the loud cry of the third angel here.
Kama hii ndio lengo la shule zetu, Mungu atasimama hapo kuandaa vijana kwa ajili ya kilio kikuu cha malaika watatu.
So, brethren, a teacher of righteousness according to righteousness by faith, and then he will cause to come down.
Kwa ndugu, mwalimu wa haki kulingana na haki kwa imani, na tena atafanya aje chini.
So now look, if we experience his righteousness by faith here, we Like Proverbs 4:18, what is he saying?
Sasa angalia hapa, kama tumepokea haki yake kwa imani, Kama vile Mithali 4:18 inasemaje hiyo?
The path of the just
Njia mwenye haki
Is that the shining light
is as the shining light that shineth more
ni kama nuru ing'aayo, inang'aa
more and
and
zaidi na
more.
more unto the perfect day here.
zaidi hadi katika ukamilifu, eh?
But the perfect day, we can also make an application.
Lakini siku ya ngavu, tunaweza kufanya pia tukaweka katika vitendo mvua masika, ulimwengu mzima utakapojazwa na utukufu wa Yesu Kristo.
The latter rain experience here, when the whole earth will be flooded with the glory of Jesus Christ here.
Yeah.
That time, I'm telling you, brethren, Ellen White, they were looking forward for that here.
Huo wakati nakwambia ndugu, Mama White walikuwa na utazamia wakati watu manabii walikuwa wanatoa unabii kuhusiana na huo wakati, walikuwa wanatamani kuwepo katika wakati.
Hebrew prophets, they prophesied about this glorious time here. They long to be in this generation. I'm telling you, will we fail the Lord here?
Nakwambia tutakuwa Mungu.
God forbid. Now, 2 Corinthians 3:18, what are we told?
Sasa Wakorintho wa pili 3:18 inasemaje?
But we all with open
But we all.
Sisi wote kwa uso usio taji, kitazama utukufu wa Mungu, tunabadilishwa hata kama kioo
face, beholding the glory of God, are changed into the, as in a glass award, are changed into the same image, from glory to glory, from character to character, until the whole earth is filled with the glory of God here.
katika mfano sura hiyo hiyo, kutoka utukufu hata utukufu, kutoka tabia hata tabia, hadi ulimwengu mzima umejaa na utukufu wa Mungu.
Amen.
And during this time, the sins of Babylon will be laid open here.
Na wakati dhambi za Babeli zitafunuliwa, watu hataogopa chochote.
People will not fear anything here. I had a brother saying, we are laying the sins of Babylon.
Na ndugu anasema tumekuwa tumesema dhambi za Babeli, eh?
Brother was teaching here. We are laying the sins of Babylon, but we are not manifesting the glory of the angel of Revelation 18 here.
Kaka amesema tumesema dhambi za Babeli, eh? Lakini bado hatujazidisha utukufu wa malaika 18.
Are you getting the point?
Unapata hiyo?
I believe, if I'm not mistaken, these are the tidings from the east and
Ninaamini kama sijakosea,
Yes, it is.
the north that will trouble the king of the north here.
That is it.
You get the point here.
hizi habari njema
That's that is heaven.
Are you getting the point here?
zitokazo mashariki kuelekea magharibi.
They will trouble him, I'm telling you, when we will preach with power.
Ya, zavuruga sana. Takapohubiri kwa injili kwa nguvu kwa siku hizo, sijui nini tutakachohitaji.
In those days, I don't know what we will need, but with the Holy Spirit, I'm telling you, oh brethren, individually, collectively, here at Ahava, may we pray for the latter rain.
Lakini kwa Roho Mtakatifu nakwambia, oh ndugu, mmoja mmoja, yaani kwa pamoja hapa hapa tuombe kusumbua masika.
Now listen to this here.
Angalia sasa.
These morning devotions we have, and the evening devotions here.
Hapa ibada ya asubuhi tunayo na ibada ya jioni anasema hapa.
Listen to what she says. Review and Herald, March 2nd.
Hapo wanaendelea kusoma.
Review and Herald, we are finishing March 2nd, 1897.
Tunamalizia hapo.
That was already some years had passed, isn't it, right?
Miaka kadhaa ikampita hapo.
She says, the convocations of the church
Katika mikusanyiko ya kanisa
as in camp meetings.
kama makambi,
Are we going to have a retreat here?
Tutakuwa na mkutano.
As in camp meetings, the assemblies of the home church,
katika makambi, katika mikusanyiko ya kanisa la nyumbani
and all occasions
na katika nyakati zote
where there is a personal labor for souls,
ambao kuna kazi kwa ajili ya mioyo,
are God's appointed opportunities
ni fursa za Mungu
for giving the early and latter rain.
kwa kupeana mvua wa vuli na masika.
Praise God, yeah. Opportunities, yeah.
Fursa.
That's why we have to pray for rain, yeah.
Na ndio tuombe kwa ajili ya mvua.
There shall be showers of blessing, yeah.
Kutakuwa na mibaraka ya manyunyu kama zile.
Ezekiel says. Oh, my brethren, yeah.
Oh ndugu nyingine.
Another one. As the third message sways to a loud cry,
Ujumbe wa malaika watatu utakapokuwa kubwa katika kilio kikuu,
and a great power and glory attend the closing work.
na nguvu na utukufu iwakilishe kazi ya mwisho,
The faithful people of God
wale watu wa Mungu waaminifu
will partake of that glory.
watakuwa washiriki wa utukufu huo.
It is the latter rain which revives and strengthens them to pass through the time of trouble here.
Ndio mvua wa masika ambao inauisha na kutia nguvu, umewatia nguvu kupitia wakati wa taabu.
This is in Review and Herald, May 27, 1862.
1862.
But this was even before 1888 here.
Yaani kabla hata mwaka huu.
Do you get the point here? She began already to say that here.
Alianza kusema tangu mapema.
So my brethren, there's so much.
Ndugu, kuna vingi.
There's so much that we can study, but at least we have gotten a little here.
Kuna vingi ambavyo tungeweza kujifunza, lakini angalau tumepata kidogo.
Okay? But important is this here.
Muhimu ni kwamba walipokuwa wakijiandaa pale,
As they were prepared, are we also to be prepared for the plentiful shower?
je, nasi pia tujiandae kwa ajili ya mvua kubwa.
And she says, I have no timing.
Na anasema si
I have no timing. Ellen White says, when the latter rain will come.
hamna wakati, hakuna wakati ambapo mvua masika kuja, lakini tuwe tu tayari sisi.
But let us be ready here. Let us be what?
Tuwe nini?
Let us be ready here.
Tuwe tayari.
So let us not miss the latter rain here.
Tusikose mvua hii.
We're getting the point here.
Aha.
Yes. There is Dr. Standish.
Kuna dokta huyo
He spoke with another young man.
alizungumza kijana huyo, ndugu alikuwa tofauti na yeye.
That brother was against him here. And he told him, oh brother, I don't want you to miss the latter rain here.
Alimwambia, kaka, sitaki ukose mvua masika.
Are you getting the point here? But that brother, he slept here.
Unapata hiyo? Huyo kaka akawa amelala mauti yani.
So we also, brethren, let us not miss the latter rain here.
Na sisi tusikose mvua masika, tusikose hiyo.
Let us not miss it here. God has clearly told us here.
Mungu ameshatuambia wazi kabisa,
We only have to open our hearts to receive righteousness by faith here, which is made manifest in obedience to all his commandments here.
sisi ni tufungue tu mioyo kupokea haki kwa imani ambayo imefanya imedhihirishwa katika utii wa amri zote za Mungu 10.
I went to our room. I told my wife, because God said, go and pray with her.
Nilienda chumbani kamwambia mama pale, mama Tabita, nikamwambia mke wangu, nimeguswa kuomba na wewe kwa sababu tuna mwanafunzi hapo Tabita, huyo mwanafunzi tuwe pamoja, kwa yeye vile vile aweze kupata utukufu.
I said, my wife, I'm impressed here. Pray with you. Because we have a student, Tabitha. We have to be united that she also can get that glory. And she was laughing. That Tabitha, she will laugh if you talk.
Tabita anacheka mkiwa mnaongea, yaani hata elewi, anaangalia anacheka hivyo.
She does not understand. But she was looking at me and, laughing. I get the point.
Unaona eh?
But what I want to tell us is this here.
Nini ambacho niwaambieni kama hivi,
Even if we are not united in the family, God can work here.
hata kama hatujaungana katika familia, Mungu hawezi kufanya kazi.
So now, let us pray for unity.
Kwa hiyo sasa tuombe umoja.
What Sister Penina always says here, that is from the Spirit of God.
Kile ambacho Dapina anasema mara nyingi, hiyo ni kutoka katika Roho wa Mungu.
If we pray, remember, it's not Japhet, it's not me, it's the Spirit of God.
Kama tukiomba, kumbuka, sio kaka Jafeti, sio mimi, ni Roho wa Mungu.
As we pray, we will partake of that glory and we will be fitted for service here, to go forth here and take this message.
Tunapoomba tutakuwa washirika wa utukufu na tutakuwa tayari kwa ajili ya huduma, kwenda huku mbele na kuchukua huu ujumbe.
For this vision, die for it here.
Kwa hii ndoto, kufa kwayo, kufa na uishi kwayo.
Live and die for it here. Let no one deceive you here.
Yaani mtu asikudanganye.
Because Jesus says, some of the signs of last days, what did he say?
Kwa sababu Yesu anasema, yameongea siku za mwisho, anasemaje?
Take heed that no man deceive you.
Mtu asikudanganye, kuwa makini.
Let no man take your crown.
Mtu asichukue taji yako vyote ambavyo unayo.
Hold fast that which you have here. And if we follow on to know the Lord,
Na kama ukitaka kumjua Bwana
we shall know that his going forth is prepared as the morning here.
utamjua, yaani utajua anaenda asubuhi na atakuja kwetu kama mvua ya vuli na mvua ya masika.
And he shall come to us as a what? As a former rain and as a latter rain. So be it, Lord.
Kwa hiyo hiyo hivyo Bwana, haleluya, hiyo hivyo.
So be it. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah.
Tukuze Mungu.
Let us pray. Yeah. Let us pray.
Tuombe sasa, tuombe.
Loving Heavenly Father, thank you, Lord, for refreshing us this afternoon from yesterday until today. Even the messages that were presented, we saw a blending, that the Spirit of God has blended these messages. Father, the teacher of righteousness is there to teach us righteousness. Father, we pray, may we not be like our fathers in 1888 who rejected, who smoothed, Father, the Spirit of God. May we not go over the same ground again. May you find, Father, here at Ahava, a group of men and women who are open for the Holy Spirit. The Lord, we may partake the righteousness of Jesus Christ, which is made manifest in obedience to your commandments. And Father, as we receive his righteousness, and we partake this on a daily basis, we will grow in knowledge and in the grace of God. More and more are we going to be fitted for the loud cry of the third angel. Ellen White says in the book, That I May Lift Him Up, she says, we need not worry about the latter rain. What we need to do is to keep praying and to keep the heart right side up, like the cup, ready to receive the latter rain. And we are to ask the Lord that to make us ready, to give us a part in that glorious angel of Revelation 18, the latter rain. Father, bless us, bless us, Lord, abundantly. Fill us, Lord, with your Holy Spirit. Give us an experience of the latter rain. Bless us, Father, in Jesus' name we pray.
Amen. Amen.
So, Faraday.